Mkoani Manyara, wananchi wa wilayani Kiteto wameiomba serikali kutatua tatizo sugu la maji ambalo wanasema wananchi wa wilaya ya Ndareta wilayani humo kwa
Wananchi hao wameiambia Channel 10 kuwa ulazimika kutembea umbali mrefu kufuata maji, huku pia wakieleza kukwama kwa baadhi ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kutokana na tatizo hili la maji, hivyo kuitaka serikali kufanya kazi ya ziada kukabili tatizo hili.
Hali ya maji ni ngumu kama unavyoona hapo hivi. Mpaka sasa hivi ndio hivyo hatujapata maji mpaka muda huu. Kwa na shida ya maji, maji yenyewe ya kunywa ni shida, ya chumvi mpaka yanunua ya
Yaani hapa shida ya maji tunakuwa nayo kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Maji yanakuwa madogo sana, ila iwapo mvua itakaponyesha tunakuwa na nafuu kidogo. Na athari tunayopata sana, maji yanakuwa kidogo hapa. Hatimaye matrekta yanaenda kuchukua kule na kwa Wachina huko tunanunua 7.
Jamani, ni shida ya maji Leirero sana. Tunaona watu wengi sana hapa. Yaani watu wanapata shida, wanagombania sana maji. Wahudumu tunateseka sana.
Channel 10 pia imemtafuta mhandisi mkuu wa maji katika halmashauri ya Kiteto aweze kuzungumza juu ya tatizo hili la maji, ambapo hapa anakiri uwepo wa tatizo.
Tumeirudisha pia Ndareta katika mpango wa miaka 4 ya maji na usafi wa mazingira, kwamba Ndareta lazima ipatiwe chanzo kingine kutokana na watu walivyo, kwa sababu kisima kituo kimoja cha maji, yani water point, wanachota watu 250. Kwa hiyo ukiangalia bado hatutoshelezi.
Kutoka hapa mkoani Manyara katika wilaya ya Kiteto, eneo la Ndareta, mimi Elia Kimani, Channel.